Mwandaaji ni Ukuu wa Mwafrika. Msimuliaji wako ni mimi Leonard Mwantende. Instagram Leonard_Mwantende, Facebook Leonard Mwantende. Huyu ndiye EUGENE Maganga, mhusika wa njama za kuipindua serikali ya Rais Julius Nyerere Januari 9, 1982. Tunajutia tu kushindwa mapinduzi, lakini hatujutii kupanga mapinduzi. Captain EUGENE Maganga. Januari 9 mwaka wa 1982 palitokea jaribio la kuipindua serikali ya Rais Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba wa taifa, jaribio lililoshindwa kufanikiwa kwa kile kinachotajwa kuwa ni uimara wa kitengo cha intelejensia usalama wa taifa ya Rais Nyerere. Kwa ufupi, kabla ya jaribio la kumpindua Rais Nyerere la mwaka 1982 palikwisha tokea majaribio mengine mawili awali. Jaribio la kwanza lilitokea mwaka wa 1964 almaarufu kama maasi ya kijeshi ya mwaka 1964, na jaribio la pili ni jaribio la mapinduzi la mwaka 1970, na yote yalishindwa kumng'oa gwiji huyu wa siasa za ukombozi wa Afrika. Jaribio la mapinduzi la mwaka 1982, hili ni jaribio la mwisho kabisa la mapinduzi katika uongozi wa Rais Julius Nyerere na jaribio la mwisho kabisa kutokea katika utawala wa marais wa Tanzania. Hakuna mtawala yeyote mwingine aliyefanyiwa jaribio la kupinduliwa tokea hapo, na jaribio hili linalotajwa kuwa ndiyo jaribio la mapinduzi ya kukusudia kabisa kuukomesha uongozi wa Julius Nyerere kama rais wa watu wa Tanzania. Ni nani huyu Captain EUGENE Maganga? EUGENE Maganga alizaliwa katika kijiji cha Itaga mkoani Tabora mnamo mwaka wa 1956. Alisoma na baadaye kujiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ mwaka 1976 na kufanikiwa kupanda cheo hadi ranki ya kapteni kufikia mwaka wa 1982. Akiwa jeshini, Maganga alikuwa askari shupavu mwenye utimamu na utayari kama askari kamili. Pia alipata mafunzo maalum ya kijeshi jijini London huko Uingereza. Kapteni Maganga anatajwa kama mmojawapo wa askari waliokuwa mstari wa mbele na waliotusaidia sana katika kushinda vita vyetu na Idi Amin Dada wa Uganda kati ya mwaka wa 1978 na 1979. Mei 1980, EUGENE Maganga alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kujifunza uhusiano wa kimataifa na utawala wa umma. Yapo yanasemwa kwamba Maganga aliamua kusoma kozi hii ili kujiandaa na majukumu ya kuitawala mara baada ya kuja kufanikiwa kwa mpango wake wa kuipindua serikali ya Julius Nyerere, mpango uliokuja kushindwa. Wazo la kuipindua serikali ya Julius Nyerere. Inasemekana wazo la kumpindua Nyerere liliishi kichwani kwa Maganga tangu akiwa vitani, vita vya Uganda kumng'oa Idi Amin, na baada ya kumalizika kwa vita wazo lake lilishamirishwa na kile alichokiita kuyumba kwa Mwalimu Nyerere, na chini chini alimshutumu Mwalimu kwa matumizi mabaya ya rasilimali za taifa. Maganga hakukubaliana na sababu za Mwalimu Nyerere kuingiza nchi vitani kupigana na Idi Amin. Wazo la kumpindua Nyerere halikuwa kichwani mwa Maganga peke yake, bali lilikuwa wazo la askari kadhaa, hususan wale waliopigana vita vya Uganda. Baadhi ya askari walirudi wakiwa na mitizamo tofauti juu ya sababu za kweli za Mwalimu Nyerere kumpiga Amin. Askari hao walikuwa na mtizamo kwamba Mwalimu hakupigana vita kwa maslahi ya taifa, bali kwa maslahi yake na rafiki yake Milton Obote kumrejesha madarakani. Mpango wa mapinduzi ulivyopangwa. Awali mpango ulikuwa wa watu wasiozidi 10: Mohamed Tamimu, EUGENE Maganga, Suleiman Komando, Zacharias Hans Poppe, Vitalis Mapunda, Mbogoro Kajaji Badru, Hatibu Ganthi, Hat McGee na Christopher Kadego. Lakini baadaye watu wengine waliongezwa katika mpango ili kukidhi haja ya mpango huo wa mapinduzi. Maganga na wenzake walikutana na marehemu Pius Rugangira, Uncle Tom, Ambaye alikuwa mfanyabiashara wa Tanzania aliyejiimarisha sana kiuchumi nchini Kenya. Baba yake Rugangira hakuwa na uhusiano mzuri na Rais Nyerere. Kwa mujibu wa Maganga, naye alikuwa amekwenda kuishi na kufanya kazi nchini Uganda, na kwa sababu ya kuwa Uganda, Rugangira alishutumiwa kuwa ni mpelelezi toka Uganda, shutuma ambazo zilisababisha mtafaruku na serikali ya Rais Nyerere. Rugangira aliamua kuwasikiliza wapanga mapinduzi, akatathmini mpango wao na baadaye aliamua kugharamia shughuli hiyo, hasa pale walipofikia kukubaliana kwa kuwa Bwana Rugangira ndiye atachukua nafasi ya Nyerere baada ya mapinduzi kufanikiwa. Baada ya hapo, Maganga na maafisa wenzake wa jeshi ambao walikubaliana katika mpango huu walijiweka sawa zaidi katika kuimarisha shambulio siku atakapowadia, wakiwa sasa wamepata uhakika wa msaada kutoka kwa Rugangira. Pamoja na kwamba wana mapinduzi walikubaliana na Rugangira kuwa ndiye atakuwa rais baada ya mapinduzi, lakini mioyoni mwao hawakuwa na ukweli huo, walikuwa wakihitaji msaada wa kifedha tu. Tungeweza kuthibitisha hili kama mapinduzi yale yangeweza kufanikiwa. Wakati mipango yote ilipokuwa tayari, walisubiri kuwasili kwa rais ambaye alikuwa katika ziara nje ya nchi. Kwa mujibu wa Maganga, rais alirudi Januari 1982 baada ya kukaa miezi miwili nje ya nchi na akaenda kijijini kwao Butiama, sababu ya kutaka kuipindua serikali wakati yeye akiwa nchini ni kwamba tulikuwa na nia ya kumuua. Maganga aliwahi kusema alikuwa Rugangira aliyepinga mpango huo na badala yake alipendekeza kumkamata rais. Na hatimaye mpango wa mapinduzi ulivyoshtukiwa. Inasemekana mpango wa mapinduzi haya yalivuja kutoka kwa askari mmoja aliyehusika na mpango huu kulewa na kuanza kuropoka hovyo habari za mpango wa mapinduzi. Bwana huyo akiwa ameutwika, yani amelewa, alitaja baadhi ya majina ya maafisa waliomo kwenye mpango huo na vyeo watakavyopewa baada ya mapinduzi kufanikiwa. Hapo ndipo intelijensia ya Mwalimu inaponasa habari na kuanza kuzifanyia kazi, ingawa inasemekana pia taarifa zilikwisha wafikia watu wa usalama mapema zaidi. Katika majina yaliyonaswa na maafisa usalama wa Mwalimu Nyerere, mtu hatari zaidi alionekana kuwa ni Mohamed Tamimu. Tamimu alikuwa komando aliyewiva vizuri, akipata mafunzo ya kijeshi ya hali ya juu. Komando huyo huko nchini Cuba. Tamimu ni mmoja kati ya makomando wa Kitanzania aliyesifiwa sana na Fidel Castro kwa umahiri wake. Alifanya vizuri sana mafunzoni, hivyo intelijensia ya Mwalimu lazima ihakikishe inamdhibiti Tamimu kwanza, na pengine kwa kumdhibiti Tamimu wengine wangeogopa na kujisalimisha. Ilikuwa ni kazi yenye uzito wake kwa maafisa usalama wa Nyerere katika kuhakikisha mpango wa Maganga na wenzake unakufa. Walimshauri Mwalimu aendelee kubaki kijijini kwao Butiama, asirudi kwanza Dar es Salaam hadi watakapoweka mambo sawa kuwadhibiti Maganga na genge lake la wana mapinduzi. Msimuliaji wako ni mimi Leonard Mwantende. Facebook Leonard Mwantende, Instagram Leonard_Mwantende. Tukutane katika sehemu ya pili ya makala hii.